Yesu aligani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Kwa majina naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Talk Time tunawajuza, tunawafunza katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo kama kawaida swali peke yangu waga naleta mgeni ambaye ana uzoefu katika mada ambayo tutakuwa tumeandaa, na mgeni mwingine na mgeni si mwingine ni Hamza Mahane. Kwa wale ambao wamfahamu, Hamza Mahane ni kijana ambaye anafanya harakati nyingi sana. Kwa wale wazungumzaji wa Kiswahili wanamfahamu sana, na si kwa wazungumzaji pekee wa Kiswahili, hata na wale ambao hawafahamu Kiswahili huwa wanatazama video zake kupitia mitandao ya kijamii. Ni kijana ambaye anafanya harakati nyingi sana tena kwa wakati mmoja. Hamza ndio mgeni wetu ya leo. Karibu sana Hamza.
Naam, asante sana pia kwa mwaliko mzuri wa heshima pia kwa kufika hapa nimekaribia.
Talk Time wakati tunaweka mada mezani, na mada ya leo ni jinsi ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Haya mambo ukijaribu kuyachambua kiundani zaidi ni ya zile shughuli, kazi, pirika pirika za hapa na pale, lakini kwa wakati mmoja. Je, yawezekana? Na kama inawezekana, ni jinsi gani mtu anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja? Hayo mambo sasa, mchambuzi wetu wa leo ni Hamza. Hamza, karibu sana.
Naam, asante pia na nipo na nasubiria kwamba mazuri ambayo tutayazungumzia hapa yatakuwa na faida iliyokuwa kubwa sana.
Yes, kawaida watu hawafahamu kazi zako zote ambazo unazifanya binafsi. Tunafahamu kujua kwamba unafanya kazi za Alhuda TV ambayo iko chini ya uongozi wako, vile vile una mtangazaji pia, mwigizaji pia. Lakini watu tunataka tufahamu ni kazi, yani kazi zako zote ambazo unazifanya, unafanya kazi ngapi kwa ujumla na ni zipi?
Mi Hamza kama Hamza ni kwanza ni Muislamu ambaye licha ya Uislamu pia lakini huwa ni kiongozi pia katika channel yetu ya Alhuda TV na mimi nikiwa kama msimamizi katika taasisi hiyo. Lakini licha ya hayo pia ni producer ambao huwa anajitengenezea mwenyewe. Baada ya kameramani huwa anakwenda mwenyewe kwenye mashini na kwa hiyo kila video utakayoiona lazima mimi mwenyewe niwe nimeiruhusu kwa kuitengeneza na kuweza kuiachia kuiupload, inapita tena kwangu. Lakini licha ya hapo pia mimi ni mtangazaji katika lugha ya Kiswahili kama unavyoendelea kuona kwamba nishapata nafasi ya kuwakutanisha watu wengi, mashehe, walimu na mpaka viongozi wa serikali katika upande huo. Lakini licha ya hayo pia Hamza ni dai ambaye tunamuita katika lugha ya Kifaransa predicateur. Anaitwa predicateur, yani mtu mwenye kufikisha ujumbe wa Mungu ambao wanafanya mihadhara, watu ambao wanapenda kuniona baina ya Waislamu na Wakristo. Na hivi tarehe 19 za mwezi huu, bi maana wiki ijayo, tutakuwa niko na mkutano wa muhadhara ambao nitakaoweza kufanya pale Cibitoke. Lakini licha ya hapo, baada ya hayo, Hamza pia ni coordinator, bwana mipango, kuhakikisha kwamba mihadhara imefanyika katika mpangilio uliokuwa mzuri, bi maana kwenda kuomba vibali serikalini ni Hamza huyo huyo. Lakini Hamza huyo huyo ni bwana mipango katika kutengeneza ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya katika kundi la Alhuda. Lakini licha hivyo hivyo, Hamza tena ni shekhe katika kundi la Alhuda. Nikizungumza shekhe, tafsiri yake ni mtu ambaye nimekaa na wale kina mama baada ya kufanya harakati za usafi, lazima wapewe tena dawa, wakumbushwe ulimwengu unafanya nini. Kwa hiyo nasimama tena katika mipangilio kama hiyo. Kwa hiyo hizo ni moja katika kazi ambazo zinazonifanya kuhakikisha kwamba nimekaa katika nchi yangu hii ya Burundi katika kwa namna moja wala nyingine.
Nikijaribu kuhesabu hapa ni kazi 8 ambazo unazifanya wewe peke yako. Na ndio mada ya leo ni jinsi gani unafanya hivyo. Yaani tupe sasa, tunaingia sasa katika mada sasa.
Na
Jinsi gani ya kufanya kazi, yani mambo mengi kwa wakati mmoja. Unawezaje kufanya hizi kazi zote wewe peke yako, lakini tena vile vile kwa wakati mmoja?
madam sio mzigo ambao kusema kwamba umeubeba kichwani kiasi kwamba eti unaweza ukanichokesha kiasi kwamba eti imetoka hapa mjini Mvile na kuelekea Kanyosha au kutoka Mvile kuelekea Cibitoke. Yote yanawezekana kwa sababu mimi nayaweza kwa mipangilio, kwa sababu mimi naenda na ratiba. Kama hapa tunavyozungumza tayari nishaandaa kwamba mwezi huu wa pili Alhuda iko tayari na ratiba zake. Mwezi wa tatu Alhuda tayari na ratiba zake. Yaani hapa kinachobakia nipange ratiba za mwezi wa 4.
Lakini miezi miwili ratiba zake zinakuwa zimekaa kwenye draw. Mimi ni kwenda tu kuchungulia hii wiki tunaenda sehemu gani, mambo yanafanyika. Vinawezekana kwa binadamu yoyote mwenye kujituma, kwa sababu mtu ndio huwa anatazama malengo. Ukishakuwa hauna malengo ukawashirikisha watu ambao sio kuwa na malengo, basi tafsiri yake unaenda kuharibikiwa. Lakini ili ufanikiwe, unalazimika upambane, unalazimika uingie katika mipango, ili leo kama mpaka nimepata mwaliko wa kufika hapa na watu wananiona, ni kwa sababu kwa yote manane ulioyasikia. Hamza usipomuhitaji katika upande wa utangazaji, basi utaniona katika upande wa utengenezaji wa video. Hamza usiponiona huko, utaniona katika upande wa filamu pia. Hamza usiponiona, kwa hiyo vyote naviweza, kwa sababu unapata ule uwepesi wa kuviandaa, na ni kitu ambacho ni kama dona kipaji Mungu katoa.
Sawa, unapata ule muda wa kuviandaa, unaviandaje vipi? Yani aje, kwa njia zipi? Kwa sababu huwezi kuniambia, yani ni ngumu sana kuelewa katika karne hii yetu mtu mmoja afanye kazi zote nane kwa wakati mmoja, kwa sababu hizi ukiangalia vizuri vipo katika sekta moja, yani ule yani uzungumzaji, japokuwa huko producer, sijui editor, mtayarishaji, muandaaji, lakini pia vipo katika sekta moja. Unawezaje? Yani tupe njia ambazo unazitumia, tuibie basi siri kidogo. Yani Hamza wasioni ni Hamza, kuna vitu ambavyo naandaa, sio vitu ambavyo vinatoka kichwani tu nafanya fanya, naandaa hivi ratiba zangu hivi.
Ni zipo njia mbili kwa mwanaume wala tu binadamu yoyote. Akiamua kuzitumia hizi njia mbili, anaweza akafanya hata mambo 600 kwa wakati mmoja.
Sawa.
Njia ya kwanza ni kujikubali. Kujikubali kwamba mimi kama mimi ninaweza. Ukishajikubali kazi zote unaweza ukaziweza. Na njia ya pili, kuwa na malengo katika kitu ambacho unachokisema unaweza. Ukikubali haya mawili unaweza. Kwa sababu sisi kama vijana tunafeli kwa sababu tunaamini kwanza hatuwezi. Na tunaamini kwamba iko siku hichi nilichokisomea nasubiria wanipe sehemu kazi. Kwa sababu madhaifu yetu sisi ni pale ambapo tunapokata tamaa. Lakini pale ambapo tusipokata tamaa tunaweza tukafaulu na tukapigania kile ambacho tulichokipanga. Hayo ndio njia mbili ambazo nazitumia. Lakini napata uwepesi pia, huwa nina daftari langu ambalo huwa nalitumia. Mimi hata nikifa leo, nikafa kesho, mtu akipitia ile daftari langu anaelewa nimetoka wapi na mpaka hapa nimefikia. Kwa sababu
Yaani zile harakati zote ambazo unazifanya zipo katika ile daftari lako?
ya harakati zangu zote ninazozifanya ziko kwenye daftari langu. Yaani kuanzia mwanzo nilivyoanza mihadhara ya kupanda kwenye majukwaa na kuongea na Wakristo, mimi nimeanza mapema sana nikiwa na miaka 12. Kwa ukitazama hata kwenye daftari langu lipo. Na licha ya hayo, mimi nishapata nafasi ya kufanya ziara kama kijana katika nchi yetu ya Burundi. Kufanya ziara nikimaanisha kwamba kutembea, kujifunza, kwa sababu mpaka haya nilikuja kuyafanya Burundi, basi mimi nimejifunza. Nishatoka hapa mpaka Lubumbashi, nishatoka hapa mpaka Zambia, nishakatoka hapa mpaka Misisi, nishakatoka hapa mpaka Kindu, na hakuna anayenipeleka. Na kwenda kwa ramani tu.
Mwenyewe tu.
Yaani nakwenda kwa ramani, najua ninachokwenda kujifunza. Kwa kumbe cha kwanza ni mtu kujikubali, mimi naweza.
Unajikubali. Cha pili.
Kuwa na malengo katika kile ambacho unachojikubali. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akajikubali lakini asiwe na malengo, akaenda kumhadisia mwingine, bana mimi nina mawazo haya na haya na haya, yakiwa ni mawazo makubwa mazuri, mwingine anayadaka na kufitini, unabaki pale pale.
Okay, so Hamza, tunaingia sasa katika vipengele tofauti tofauti. Kweli tunajua kama unafanya mambo mengi na kuna mtu ambaye ana malengo vile vile anajikubali, lakini swala la kupanga ratiba linamchenga kidogo. Hebu tujuze kwanza jinsi gani mtu anaweza kupanga ratiba alafu ikaenda vile vile alivyopanga.
Ratiba, kila binadamu wala kila mwanaume anakuwa na ndoto ambazo anataka kuzifikia, lakini waliokuwa wengi
Kumradhi, ratiba unazipanga kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka?
mimi ratiba zangu huwa nazipanga kwa mwezi, ndo napanga ratiba kwa mwezi, lakini katika ule mwezi nakuwa niko na ratiba za wiki ambazo zinahakikisha kwanza zimekomaa, kwa sababu hii wiki moja ikikaa vizuri itatengeneza wiki zingine tatu.
Okay, tupe sasa jinsi gani unazitengeneza.
Na zitengeneza ratiba kwa uaminifu, kwa sababu chochote utakachokipanga pia katika ratiba yako basi na uaminifu hauwezi ukafaulu. Kwa mfano mimi hapa gisi nilivyo, Nina ratiba ya kumpeleka mtu hospitali ambayo nimeipanga mapema sana. Napanga kwamba tarehe 11 itakapofikia lazima mgonjwa wangu atakuwa ameshafika hospitali, nishajua kibali, nishajua kila kitu. Nitakapojua hizi ratiba zangu, kinachofuatia hapa ni uaminifu. Na wengi sisi kama vijana tunafeli kwa kukosa uaminifu. Ratiba inaendana na uaminifu. Usipokuwa mwaminifu, ratiba zako zitafeli. Kwa sababu katika ratiba zako utapanga leo saa 6 nitatoka nikaonane na mtu. Ule mtu yale mazungumzo usipoyasamini ile ratiba yako imefeli. Kwa mimi na ratiba zangu, wala kwa binadamu yoyote atakapotaka kukamilisha mipangilio yake, lazima kwanza uwe mwaminifu, ndio kitu cha kwanza. Hata wenye kumaliza masomo ili afikie ndoto za kupata kazi, ni ratiba ambazo ndoto aliyokuwa nayo, hii ratiba inaendana na uaminifu. Kwa mimi napata ule uwepesi, sijisifu kwa sababu mimi sio malaika kiasi kwamba siwezi kuwa na dosari ndogo ndogo, lakini kwa asilimia chache kwa watu ambao wanaonijua, uaminifu wangu ndio umenifanya mimi kuweza kufikia hapa katika ratiba zangu.
Yes. Kila ratiba huwaga unaipa muda kiasi gani?
Kila ratiba inakuja kwa zamu yake. Kwa zamu yake nikimaanisha kwamba kama wiki hii nina mambo kama matatu. Jambo la kwanza nimesema namfuatilia mgonjwa ambaye lazima nimlipie, ametoka Muinga Komine Gasogwe pale, ndio ametokea Gasogwe. Hii pia inakuwa ni moja katika ratiba. Lakini Ijumaa hiyo hiyo kesho nampeleka mgonjwa hospitali, Ijumaa hiyo hiyo lazima nitakwenda kumshoot, yani kumfilme mufti. Mi mufti wa Burundi Sheikh Shaban Ali, lazima mimi huyo huyo. Nikitoka hapo hapo nikafanya editing. Nikitoka hapo hapo Ijumaa mosi asubuhi nitakuwa nimekutana na kina mama kwa ajili ya kufanya usafi. Nikitoka hapo hapo tena jioni yake nakuwa nimeenda tena kutengeneza kile kipindi au yale mawaidha ambayo niliweza kuyatoa. Kwa hiyo ratiba zote huwa nazipanga na naziachia nafasi, haziwezi zikaingiliana.
Unaziachia nafasi vipi? Yaani unazipa muda muda yani unajua hiyo ni kitu kikubwa sana na kigumu kuelewa. Na ndio maana tulikuita hapa, kwa sababu inashangaza kuona mtu mmoja unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na vyote vina pass, yani vinaenda vizuri sana. Sasa inabidi utuambie na utuonyeshe ni jinsi gani, ugumu gani mtu anaweza kuupata. Yani weka wazi ili ule mtu ambaye anakufuatilia video zako aseme wow, huyu mtu anafanya kazi kabisa.
Ratiba kama nilivyosema, hatua miongoni mwa hatua ni uaminifu, na kwa kuzipa muda ni mpangilio ambao wewe mwenyewe umejipangia. Sasa nishazungumza hapo mwanzo kwamba lazima kwanza ujiamini. Ukishajiamini ukatenga na uaminifu ni jambo lepesi sana. Na kwa mtu yoyote ambaye ananitazama tayari akili yake na click. Watu wengi kwamba tulifeli kwa kukosa uaminifu na kukata tamaa. Kwa sababu unapopanga kitu ili kiende kwa wakati, usipokuwa mwaminifu bro, hauwezi ukafika. Inalazimika licha ya uaminifu kuna wenye watakukatisha tamaa pia ili usifikie. Kwa hiyo mimi napata ule uwepesi kwa uaminifu na kwa kutenga muda. Nikimaanisha pia kwa kutenga muda, ni mfano mimi nilikuja hapa, nimekuja kwa wakati kwa sababu nimejua hii ratiba mapema.
Kweli.
Lazima nijue kwamba asubuhi nitaenda sehemu fulani, lakini kila baada ya dakika 30 lazima ni checking, kwa sababu mimi mpaka kwenye simu yangu hapa niko na program ambayo natembea nayo ya ratiba. Kuna wakati akili imesahau, unaingia kujitazama, yani unajiguu kidogo kuangalia kuna habari gani ziko hapa.
Yes, yani hapo nikijaribu kunani kuweka mambo wazi, inabidi ujiamini, uaminifu kwenye ratiba zako. Wale watu ambao unakwenda kukutana nao lazima uamini, na vile vile upange mipango, yani muda ambao utazungumza naye ili uweke uthamani zaidi.
Sawa sawa. Safi sana. Muda ndio kila kitu. Ukifeli kwenye muda na ukifeli kwenye muda na uaminifu, umefeli maisha.
Yes, unafanya mambo mengi sana, na ili ifikie kuachia kazi, yani kuanza kazi mpya, au ule mtu ambaye ana vitu vingi kichwani, ili achague kitu sahihi cha kuanza nacho ili upitishe project. Kama wewe Hamza, ni vitu gani ambavyo vinakuja mwanzo? Kwa sababu una vitu vingi ambavyo unavifanya. Je, kitu yani jinsi vile ndivyo vinafatana fatana ili kuweje? Na au kama ule mtu, acha niulize swali hivi. Ule mtu ambaye ana vitu vingi kichwani, unaona? Anakosa jinsi gani anaweza kuianza, idea ipi aipitishe? Unaweza kumshauri vipi? Ni vigezo gani au ni njia gani ambazo mtu anaweza kufikiri, afikirie hii ni sahihi kuachiwa huyu muda? Inaeleweka hilo swali?
Inaeleweka, inategemeana katika yale mambo mengi ambayo anayafanya, inaendana na wakati Maalumu ambao anataka kuutoa. Naweza kuwa mimi nimeshoot movie, nimeenda hospitali, ni sijui pametokea maafa, mathalan nyumba zimeangukia watu, nimeenda nimeshuti. Kwa yani unatazama sasa ni kitu gani kinachotrendi katika akili ya watu. Kwa sababu mimi hata movie ambayo nimeiachia, mimi nimeishuti zamani sana. Mtu akiona hivi anaweza akajua kwamba nimeitoa mimi nimeishuti toka mwaka 2021 ndio nimeishuti, lakini nimekuja kuitoa leo mwaka 2022, na ukitazama ishakwenda viewers nyingi sana. Kwa hiyo yani unatazama ni kitu gani kwa wakati sahihi wa kutoa. Mimi naweza nikafanya video 8 lakini zote zikatoka kwa wakati wake. Huyu muda nina video kama 5 ambazo bado zinasubiriwa kutokea, na lakini bado naendelea kutengeneza zingine. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba Hamza mbona ametoa hii video? Anaiona kama ni ya mpya, lakini mimi nimeiweka kwenye store. Yaani nasubiria wakati wake sahihi. Yaani watu tu usikurupuki na kuamini kwamba Mungu ndio kila kitu. Kwa sababu unapokuwa umetengeneza video 8 wala kazi 8 ambazo unataka uzitoe na unakosa uanzie cha wapi katika kutoa. Kwanza tazama katika kazi zako, hichi nachotaka kutoa kinaendana sahihi na wakati ambao tuko nao, kwa sababu
Yaani ule mtu ambaye ana vitu vingi kichwani, hajaanza chochote, yaani anafikiri, ndio namaanisha. Yaani ule mtu ambaye ana vitu, vijana tupo hivyo, na vitu vingi kichwani lakini hatuoni, yaani ni maneno tu lakini vitendo hamna. Unamshauri, yaani ni vigezo gani ambavyo mtu anaweza kuanza? Kama vile wewe ulivyoanza mambo yako, hata kama ni mengi lakini kuna mengi ulikuwa unafanya na kufahamu zamani ulikuwa unaandaa hata matamasha.
Sana sana.
Sasa kwa nini tamasha zimeachwa na hivi uko hivi? Ili project hii ipitishwe, wewe unaangalia nini?
Kwanza mimi niseme yani ule ujofikie kama una mambo mengi na umekosa ni kipi cha kuweza kuanza nacho, miongoni mwa hayo tazama kwanza kipaji chako kiko wapi. Unaweza kuwa na mambo mengi, kumbe kipaji chako ni kwenda ucheze mpira tu shekhe. Unajuta unajichokesha kichwa, kumbe don yako kipaji chako ukiwa mcheza mpira unaweza ukafanya vizuri. Sasa mimi nilichofaulu katika mengi na wengi wanafeli kutokujua watu kwanza kipaji chako kiko wapi. Ukiweza kujua kipaji chako penye kipo, hata uchoke aje, ukikikomalia utafika. Mimi katika vitu vilivyonisaidia nimejua kipaji changu penye kipo. Mimi nifanya mambo mengi, matamasha nimeenda.
Lakini una vipaji vingi. Sasa unasema ulijua kipaji chako. Wewe ni kipaji kimoja kimeenda na vingi. Wewe kwanza kipaji chako ni kipi?
Mimi kipaji changu kikubwa sana nilichokuwa nacho ni uzungumzaji.
Mzungumzaji.
Uzungumzaji ndio ulitengeneza mengine. Ndio kipaji changu kikubwa.
Kumbe kuna wakati kipaji chako kinaweza kutengeneza mambo mengine.
Mimi uzungumzaji.
Mnasikia wapenzi watazamaji wa Isanamu TV?
Kipaji chako kinaweza kukutengenezea maisha. Haina haja kwamba hichi nilichosomea lazima. Mimi nimesomea informatique de maintenance, lakini hakuna hata siku moja unaweza ukanikutana mimi niko natengeneza mashini, hata siku hii hutonikuta. Lakini nimejua kipaji changu kiko wapi, ni kwenye mic. Ndio maana ukiona mimi nikiwasha hii ni Alhuda TV, basi habari zake lazima itakuwa nzito.
Yes.
Kwa sababu hapa ndo penye nimejua. Na hii kwenye uzungumzaji wangu naweza nikazungumza kwamba nataka tufanye tangazo la jambo lolote. Hili tangazo litaenda kwa sababu tayari nishajijua penye kipaji changu kipo. Lakini kwa huyu muda niache hichi kipaji changu eti nende kuwa driver wa gari, tutafeli, sintofika katika malengo. Na huu uzungumzaji wangu ndio umewasaidia mayatima. Huyu uzungumzaji wangu umesaidia watu wengi sana ambao umekupitia sauti zangu, si kujisifu, wako wengi ambao mimi nishasaidia, wengi sana.
Okay. Yeah, wanafahamu na mimi tunaona kwa video.
Na
Kuna mfano kama vile kijana ambaye anasema hana cha kufanya na wakati wewe una mambo kama 8 unafanya mwenyewe. Huyo kijana ambaye anawaga kila siku anafikiria kwamba hamna kazi Burundi, hakuna vya kufanya, Burundi tu ni kulala tu. Huyo kijana unamwambia nini?
mimi naweza nikampa na nafasi chache ya kujaribu, kwa sababu mimi nimeshapitia mengi na ulimwengu nishautambua mpaka nimefikia hapa. Si kwamba sijawahi kushirikiana na watu, mimi nishashirikiana na watu wengi sana toka ku Centre Jeune Kamenge. Mimi nilikuwa pale kama kiongozi wa wale makandi travail. Kwa hiyo mimi nishashirikiana na watu wengi na ninawajua, lakini huwa mimi natoa ofa kwa mtu ambaye anajielewa. Mimi ni mtu ambaye naenda na ratiba. Ukishakuja tushirikiane, basi twende sawa na ratiba. Saa 8 ni saa 8, saa 9 ni saa 9. Dharura zikiwa nyingi na kuacha. Hata kama utakuwa una ujuzi Wa kufanya jambo lolote likubwa na dunia ikashimama, lakini usipokuwa na ratiba nzuri, mimi huwa naacha. Nawakaribisha watu wote. Kwa yote anza akasema bene mimi bana, ukinipa nafasi ya utangazaji kwa lugha ya Kiingereza mimi niko free. Ndio maana hata watu wengine mimi nawapa mpaka wanawake wanafanya vya kwao. Kwa hiyo hivyo vyote vipaji nilivyovizungumza. Anaweza kuwa mtu anajua yeye ni kameramani mzuri sana, milango iko wazi.
Yes, milango iko wazi, lakini hujanijibu swali langu vizuri.
Aje tena.
Kuna mtu anasema ya kwamba Burundi hakuna kazi, lakini nikikutazama wewe una kazi zaidi ya 8 na unazifanya mwenyewe. Ulizitafutaje? Zinapatikanaje vipi? Ilhali wewe unazo kazi zote 8, lakini huyu mtu hana hata ile moja. Huyu mtu unaweza kumshauri nini?
Burundi kazi zipo. Ukisema kwamba hakuna kazi, ina maana hapa hatuko tunafanya kazi. Hii ni miongoni mwa kazi. Na mpaka uone kwamba watu walifikia kuyafanya haya, hawakuamka tu hapo hapo na hapo hapo wakaja. Wana malengo, wana vitu vilipangwa. Sasa waliokuwa wengi ni wepesi wa kufikiri na ni wepesi pia wa kukata tamaa. Burundi kazi zipo, lakini kama ukiwa mbunifu. Usitegemei kazi mpaka serikali ikupe nafasi. Usitegemei kazi mpaka babako mdogo afungue kampuni akupe, lakini akili zako na malengo yako na kujiamini hapo ambapo nimezungumza, kazi zipo.
Kazi zipo.
Unaweza ukacreate mambo yako mazuri. Kama mfano mpaka leo hatuna nani, hii ndio watu wanahitaji hivi bahasha, tunaona wengi wanapenda hata kuandika kama taarifa za habari. Kwa hiyo mtu anaanza hata create na laptop yake, mwisho kazi yake ni kuandika tu taarifa za habari.
Yes, magazeti.
Anakuwa anachukua magazeti yale, anachukua pepa 200 200 na maisha yanaenda.
Voilà.
Vyote hivi vitaletwa na nani? Ni akili zako na wewe kuwa mbunifu.
Yes, ni ubunifu. Lakini swali la mwisho la kumalizia, kwa sababu naona muda na tupe basi kionjo kwa jinsi unaandaa ratiba zako za mwezi. Umekwepa hili swali na ndio swali la kwenye mada. Unajua ni ngumu kupanga ratiba na hizo ratiba ndio zinafanya uweze kuweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Umeona? Unapangaje kwenda kuwasaidia watu? Unapangaje kushoot? Unapangaje kuwa cameraman? Unapangaje kuwa msemaji? Unapangaje kuwa mwigizaji? Unapangaje kuwa tusikie mshereheshaji, yani MC?
Miaza.
Unapangaje kuwa kufanya mihadhara? Unapangaje kwenda kubeba barua kule serikalini? Unapangaje kutangaza Alhuda TV ya kwako? Unapangaje kukutanisha viongozi kwa wakati mmoja? Hizo ratiba zote unazipangaje? Wewe binadamu uko aje wewe? Yaani mimi nataka nifahamu leo Hamza.
Ni ngumu sana kwa mtu kuamini katika ulimwengu wa leo kumpata mtu mwenye anaweza akayafanya hayo, lakini ni wepesi kwa mtu mwenye anajua nini maana ya juhudi. Kwa mtu mwenye anajua juhudi, tafsiri yake ni kujituma. Na ndio maana wa China unasikia tu wanatumikaga sana. Si sana wanatumika sana, wanajua kujituma. Mimi ninachokiweza ni kujituma na kulala kwa wakati, kwa sababu asili ya mwili lazima ulale masaa 8. Ambao ukiweza kulala kwa wakati, kunywa maji vizuri, fanya cross yako kidogo, akili itatulia. Lakini ili ufanikishe kuyapanga hayo yote umeyaona nilivyoyapanga, ni juhudi na bidii yako na hiyo kujiamini. Hata kama utaona kwamba nimetoka nje ya pointi, lakini pointi kubwa iko hapo hapo, itabaki inazunguruka, ni kujiamini. Kwa sababu kwanza kupanga lazima uweke, uandike. Mimi saa 5, saa 6 nitatoka hapa nenda. Lazima vitu vyote uvipange. So kishamaliza,
Yaani kila kitu ambacho unakifanya uwaga unakiandika.
yani lazima niandike leo nitafanya hichi na hichi. Hata hapa kwenye simu yangu ukiona mimi nina ratiba zangu ambazo zote ziko hapa, lazima nizitembelee. Kwa hiyo yani hapa nikishamaliza hapa na click, nimeshamaliza kipindi, nikitoka hapa naenda Kanyosha. Kwa Kanyosha na nikikwenda lazima nifanye nende na sawa na ule muda. Kwa sababu siendi kutembea, kwa sababu najua na mambo mengi, lazima nifike pale shekhe nikuja kuona wala ndugu yangu yoyote. Ni dakika 15 20 na kwa nimemaliza, naenda kwenye mambo mengine.
Okay.
Ukiweza kujibeba katika mipangilio, na tuliokuwa wengi tunapenda kuhukumiwa kuliko kuhukumu. Ukishahukumiwa tafsiri yake huwezi ukayafanya haya, kwa sababu utapangiwa ratiba.
Lakini ukijipangia mwenyewe kila kitu kinawezekana.
Uko huru, uko huru kabisa.
Okay.
Ndio maana mimi nayaweza haya kwa kujiamini, lakini pia lazima msaada wa Mungu pia lazima uwepo, kwa sababu ukiyafanya haya yote pasi na msaada wa Mungu huwezi ukafaulu. Lakini ni kujituma tu.
Leo mpaka wewe ulifikia hapa umejituma.
Sure.
Leo kameramani kama walifikia hapa, wote ukiwauliza hawa historia za maisha yao, waliacha vitu vingi sana kwenye vichwa vyao mpaka leo unaona wako hapa. Basi walijituma, walikatishwa tamaa lakini hawakukata tamaa.
Yes, huyu ni Hamza Mahane, karibu. Asante sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Hongera sana, unafanya kazi kubwa mwenyewe na appreciate, yani nakupa hongera na tazama kazi zako, ndio maana tulifanya utafiti ili tukuite hapa.
Na
Upo nadhani nikasema machine. Umeona? So neno la mwisho la kuambia watazamaji wa TV yetu ya Isanamu, na wanaweza kupata vipi kupitia mitandao ya kijamii, na kupa ruhusa ujipromote kwa sababu na wewe pia uko mtangazaji kama mimi.
Mimi kikubwa tu niombe watazamaji wetu, Isanamu Media ni moja katika chaneli ambazo kama zitapewa sapoti kubwa tunaweza tukabadilisha Burundi kuitoa katika hatua moja mpaka hatua nyingine. Hivi vitu ambavyo mnavyovifanya zamani tulikuwa tunaona ma France 24, ndio unakaa unaona ni wazungu ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kila yoyote ambaye anaingia katika studio hii ni studio ambayo imekaa vizuri na ya kiheshima. Kinachohitajika ni watu kujiunga na kuweza kuitoa support, kwa sababu mpaka watu walifanya hivi pasi na support. Na mimi nawaambia wana Alhuda kwa ujumla ambao wananitazama, basi hii video usimalizi kuitoa kuitazama pasi na kuisambazia watu wengine. Unavyonisambazia mimi katika haya tuliyofanya, au msaidii kiongozi wako tu, unawasaidia mpaka hao ambao waliosababisha kiongozi wako aweze kufika hapa na kuweza kusema. Hili ni jambo ambalo nawaomba kama wana Alhuda na watu wote wenye roho ya upendo. Kuna mtu anaweza kuona hii video roho tu inamuuma tu na anaipita, anaona sehemu ya kusubscribe, anaacha hata kuandika, basi ongereni jamani, roho tu inamuuma. Kuna wale si watoto wa juzi. Kwa hiyo tukitazama juhudi zenu pia na nyinyi ni kubwa katika hilo. Lakini pia katika watu ambao wanataka kunifuata katika harakati zangu, sehemu kubwa mimi ni katika channel yangu ya Alhuda TV, ambao hapo muda wote nakuwa niko na trendi mle ndani. Siwezi nikafanya mimi wiki nzima siku 7 sijawekwa kipindi mle ndani. Na hivi nimeanzisha kingine, nina madrasa ya Alhuda, masomo ya Qur'ani, na mimi ndio kiongozi, ni kiongozi na ni mwalimu tena. Unaiona hiyo? Kwa hiyo yote hayo yanafanyika. Sasa mimi niombe watu waziunge zote TV zote hizi ni za kwetu, za kinyumbani, zinaongea lugha zote, malengo ni yale yale mamoja, kusaidia watu, kusambaza harakati za watu, ili mradi watu wafikie katika makubwa. Namba zetu za simu ziko wazi na ndio namba yangu ya WhatsApp ni alama tu ya kujumlisha 257 75 461 875. Hapo kwa mtu yoyote akihitaji awe producer aje tushirikiane, ruksa iko na. Lakini kikubwa katika yote, Isanamu Media, Mungu aibariki.
Asante sana Sheikh. Huyo alikuwa ni Hamza Mahane, unaweza kumfollow kupitia na YouTube channel yake ni Alhuda TV. Subscribe tafadhali, huyo wa kwanza kupata video zake kiurahisi sana. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Vile vile unaweza kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook Isanamu Media, bila kusahau Isanamu TV. Subscribe ili uweze kupata video zetu kirahisi sana kabisa. Acha tuachie hapa Hamza. Tulikuwa na Hamza ambaye ni kiongozi wa Alhuda TV na mada yetu ilikuwa ni jinsi gani ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na hisi mmefaidika mengi sana. Tukutane tena wiki ijayo. Chao chao.